Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na DIAMOND Platnumz. So DIAMOND bwana, kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni na kuna hizi habari ambazo habari hizi ni exclusive, ziko low key, yani ni kitu ambacho yeye mwenyewe DIAMOND hajaamua nadhani kukiweka wazi sana sana kuhusiana na issue ambayo ameamua kuifanya. So ni kwamba leo ukipita katika page ya Instagram ya DIAMOND Platnumz utakuta tu ameposti picha. Utakuta amepost picha na hizi picha zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa airport anakwenda kupanda ndege kwa ajili ya kufanya safari. Sasa hii safari ni kwamba hakusema kwamba anaenda wapi, kwa sababu kwa kawaida kila kitu ambacho anafanya DIAMOND Platnumz huwaga tunapewa update kupitia kurasa zake tofauti tofauti za mitandaoni, na pia vile vile huwaga tunapata hinti tu kwamba anaenda sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani, kama ni show au vipi, lakini huwaga tunajua kwamba DIAMOND anaenda kufanya nini, kwa sababu yeye mwenyewe pia huwaga anajitahidi sana kuhakikisha kwamba mashabiki wake wanafahamu nini hasa anafanya kwa muda huo. So hii hapa bwana ni kwamba yeye ameposti tu picha akiwa pamoja na mabouncer, manager wake pamoja na S2kizzy ambaye ni moja kati ya maproducer ambao DIAMOND Platnumz anafanya nao kazi kiukaribu zaidi. So inasemekana kwamba kuna issue nzito kidogo ambayo inaendelea kwake DIAMOND Platnumz, ambapo siku ya leo ukiachana hizo picha tu alizoposti ni kwamba kuna habari ambayo pia imeanza kusambaa katika baadhi ya mitandao katika baadhi ya page katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusu yeye DIAMOND Platnumz. So ni swala zito kidogo, ambapo inasemekana kwamba msanii huyu bwana nguli wa mziki huu wa Bongo Flava DIAMOND anakwenda kukaa nje ya nchi kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa miezi kadhaa, yani tunaweza kusema hivyo, ambapo hii ni kama vile itakuwa ni mara ya kwanza, kwa sababu tumeshazoea DIAMOND Platnumz anaenda tu anakaa kama wiki and then anarudi labda kwa ajili ya kwenda kuperform, na hata vacation ambazo alishawahi kwenda kufanya huko nje zinakuwa kwa muda mfupi tu then anarudi Bongo. Lakini kwa safari hii ni kwamba ataenda kukaa nje kwa muda mrefu kidogo, tofauti na miezi ya tofauti na siku nyingine zilizopita. So msanii wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND Platnumz Simba Chibudei Chibudae ameondoka leo nchini Tanzania kwenda nchi ambayo haijawekwa wazi mpaka sasa, na amefunguka kukaa huko kwa zaidi ya mwezi mmoja. DIAMOND Platnumz amefunguka na kusema kwamba kuwa atakuwa huko kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu hapa 2021. Pia anaenda kufanya shughuli nyingine ambazo pia hakutaka kuziweka wazi. So hivyo ni vitu ambavyo vimeanza kusambaa sasa hivi mitandaoni, ni kwamba Mondi bwana anaenda nje kidogo kwa ajili ya ku take care of the business ambazo haziko public sasa hivi, lakini pia vile vile anaenda nje kwa ajili ya kwenda kukamilisha albamu yake. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hii issue alishawahi kufunguka muda kidogo, na kuna ngoma nyingi tu sasa hivi ameshaziandaa kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya hilo swala. Na hata jinsi ukimtazama sasa hivi the way anavyoondoka, sio kwamba anaondoka peke yake kama tulivyozoea kwamba uwaga akienda kuperform uwaga anaondoka na RJ the DJ ambaye yeye ndiye DJ wake, official DJ, ambaye kwa ajili ya kwenda kugonga ngoma stejini na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile ukiachana na crew anaondoka na mameneja, lakini safari hii ameondoka na meneja, pia vile vile ameondoka na producer S2kizzy. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kabisa kwamba lengo halisi ambalo DIAMOND Platnumz anaenda kufanya ni kwa ajili ya production. Ndio maana ameondoka na producer wa nyimbo, yani ameondoka na producer S2kizzy kwa ajili ya kwenda kufanya production, kuendeleza kufanya album yake hiyo. Kwa hiyo producer S2kizzy ni mmoja kati ya maproducer ambao bila shaka wana kuwepo, kutakuwa na mchango mkubwa sana katika hiyo album yake DIAMOND Platnumz inayokuja hivi karibuni. So pia vile vile tunaweza nikakugusia hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond kidogo ameviaccomplish, ambapo hii hapa sio kingine bali ni kwamba DIAMOND Platnumz amekimbiza kama kawaida. Tunajua kabisa kwamba katika swala zima la kuvuta main number, DIAMOND Platnumz ni mtu ambaye anaongoza hapa Tanzania. So ni kwamba DIAMOND bwana yeye anaongoza, ni kwamba amepiga namba moja katika page ya YouTube. Yeye ndiye kwa siku hizi hapa, kwa mwezi huu hapa, ni kwamba yeye ndiye anaongoza kiujumla. Tunaweza kusema hivyo kwamba DIAMOND ni kwamba DIAMOND ndiye anayeongoza. Kwa hiyo ni kwamba DIAMOND Diamond ni kwamba anaongoza, yeye ndio namba 1, alafu namba 2 ni Mbosso, Rayvanny, Harmonize and then Ibra. Yeye anaongoza kwa upande huu wa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, pia vile vile kwa upande wa Kenya Diamond Platnumz ndiye anaongoza. Hawa ndio top 10 artist, yani wasanii wakubwa 10 ambao wanafanya vizuri katika YouTube kwa upande wa Kenya, ambapo namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Mbosso Khan, namba 3 ni Rayvanny, namba 4 ni Official Zuchu, namba 5 Otile Brown, namba 6 Nyashinski, namba 7 ni Harmonize and then namba 8 ni Willy Paul, namba 9 ni Mejja, namba 10 ni Shiro wa GP. So hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye page ya YouTube kwa upande wa Kenya na Tanzania pia nimekutajia, ambapo namba 1 ni Diamond pia. So tukirudi tena kwa upande wa Diamond Platnumz, kuna issue nyingine nzito tena ambayo inamuhusu yeye, ambayo hii hapa bwana inahusiana na hili balaa lingine. Ni kwamba Diamond bwana ana bonge moja la show, ukiachana na hiyo issue ambayo ameenda kufanya huko nchi ambayo huko sehemu ambayo hajataja, lakini kuna show ambayo imeshakuwa arranged na imeshaanza kuwa announced kuhusiana na Diamond Platnumz. Show hii bwana ni moja kati ya show kabambe ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kutoa burudani, ambapo bwana ni kwamba nyota wa mziki nchini Tanzania msanii Diamond Platnumz anatarajiwa kutumbuiza katika tamasha kubwa la kimataifa duniani linaloitwa Afro Nation ambalo litafanyika kule nchini Ureno Julai 1 na 2, kuanzia Julai 1, 2 na 3 mwaka huu hapa 2021. Mbali na Diamond Platnumz katika tamasha hilo la Afro Nation, pia litawakutanisha wasanii wengine wakubwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, kama vile Rick Ross atakuwepo ndani, Megan Thee Stallion msanii bora kabisa kutokea Marekani, mwanadada huyo, na Rick Ross tunamfahamu kabisa ni nani, kwa hiyo hamna haja sana ya utambulisho zaidi. Atakuwepo Davido, Burna Boy, Wizkid, Koffi, Yemi Alade, Sauti Sol, Enos B, Mavado, The Weeknd, huyu pia ni msanii kutokea Marekani, bila kumsahau Burning Man, na pia vile vile watakuwepo wasanii wengine wengi. Kwa hiyo tamasha hilo litakuwa na special appearances za watu kibao maarufu. So ni kwamba Diamond Platnumz bwana amepata tena shavu lingine la kusimama jukwaani pamoja na nyota mkubwa tu wa mziki hapa duniani, tunaweza kumtaja hivyo, huyu hapa si mwingine Chris Brown, naye pia atakuwepo jukwaani. So ni kwamba ile hapa inaitwa Afro Nation, kutakuwa na wasanii wengi sana. Ngoja niendelee kukutajia hii listi ya hao wasanii ambao watakuwepo. Atakuwepo Eddie Kenzo, Fireboy DML, Flavour, Hard Caption, atakuwepo msanii huyu hapa anaitwa Kidi, atakuwepo Kizz Daniel na wengine wengi kama vile Mark list inaendelea. Atakuwepo Kizz Daniel, atakuwepo Kojo Funds, atakuwepo Conan, Megan kama nilivyokutajia, atakuwepo Minola, Pato Ranking, Rema pamoja na wasanii wengine wengi. So kifupi ni kwamba hii itakuwa ni bonge moja la tamasha ambalo litakuwa na appearance pia za watu wengi sana. So ni kitu kizuri kuona pia upande huu hapa wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu tunamuona Diamond Platnumz pia atakuwepo pamoja na Sauti Sol. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona pia kuna watu ambao wata represent upande huu wa Afrika. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.